Shangaa pale watu wakajaa, mimi sikuwa napita pale. Basi ikabidi nijifanye kama sijaona. Basi hivyo nikawa napita.
Hakika je, unachokisema?
Ndio, kama unavyonijua mimi sijaiongea uongo.
Je, mimi nakujua.
Ndio, ndio kweli huo.
Haya basi wewe nenda. Mimi nitajua cha kufanya.
Haya sawa. Haya sawa.
Binti wa kijiji, wa kijiji, binti wa kijiji,
Pisa.
Safi vipi? Vipi? Umejiela?
Kila kona ya
Hapana, najua mara mwisho tulivyokutana nilikudhalilisha kweli. Sikuwa na maana ya kufanya vile, naomba unisamehe.
Mimi nishakusamehe na ndio maana hata ulipokuja nimekuuliza umejia hela. Yale ishaisha.
Hapana, ni kwamba mume wangu amenifukuza, afu sina kwa kwenda. Nimeona nikija hapa utanipokea kwa sababu najua unanipenda na mimi nakupenda. Sina kwa kwenda.
Hivi Lecho, hivi una akili kweli wewe? Umesahau mara mwisho ambapo ulikuwa unanipigia kelele ukanijazia watu, umesahau? Leo hii kirahisi rahisi tu mume wangu amenifukuza na kupenda unanipenda. Mimi upendo wangu uliisha pale uliponifanyia zile timbwili.
Sam, naomba nielewe, mimi naenda wapi sasa?
We, naijua hiyo. Yaani hiyo michezo yenu hiyo mimi nishaitambua. Kwa hiyo umepiga dili na mmeo huko ili mje mnitege humu ndani, si ndio?
Sam, naomba nisamehe, mimi naenda wapi?
Una kwa kwenda wewe? Wewe kwamba una wazazi au una ndugu? Yaani mimi nitegemea kama mmeo amekufukuza basi ungetafuta mzazi wako ungeenda ungeishi huko. Alafu kama mmeo tu wa ndoa unamchiti. Ah, vipi mimi nikikuoa hutonichiti wewe?
Mimi nitaenda wapi sasa? Ikiwa najua wewe unanipenda na mimi nakupenda, sina kwa kwenda. Tambua sababu ni wewe, naenda kuongea nini nyumbani?
Mimi habari za wazazi wako mimi havinihusu. Hebu toka. Toka. Nimekwambia toka.
Nisamehe, mimi naenda wapi? Naenda wapi?
Unakoenda mimi kunihusu. Nenda kwa mmeo, nenda kamuombe msamaha, toka.
Mimi nitaenda wapi?
Toka bwana, toka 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 toka. Nenda huko.
Yeah, binti wa kijiji, wa kijiji binti, yeah, nanifanya ameyafanya, yeah, yuko pote ajali.
Shikamoo dada.
Malabo, jambo.
Jambo.
Habari ya safari?
Kila kona ya mtaa
Mbaya.
Mbaya?
anaijua,
Ndio.
amekuwa yani
Dada, mume wangu amenifukuza.
Amekufukuza?
Ndio.
yeye achagui
Kuna nini?
Mimi sielewi nilichokosea.
kama udongo,
Amenifukuza tu kwa kunipa makesi ya ajabu ajabu ambayo sielewi.
Mdogo wangu, mmeo akufukuze mimi yule namjua.
anafanya watu wana cry, wanaishi kwa wasiwasi, kisa yeye
Akufukuze tu bila kosa.
Dada, mimi mwenyewe simuelewi.
Sasa hivi umemwacha nyumbani?
wala ajali
Hayupo.
Hayupo?
haofi.
Ndio.
Ukimwona yuko simple lakini anafanana,
Okay, karibu. Hebu tuende kanielezee ndani, tutaenda baadaye kwa mmeo.
yani kata kama nataka taki, ila ukimpa ndo anataka, akikushika utoki. Wazee kwa vijana amewashika, amewakamata, wamesahau mpaka mambo yao ya msingi.
Shemeji,
Ndio shemeji.
Wenzake wanalia wala ajali haofi.
nimekuja kumleta mdogo wangu hapa, maana ameniambia amefukuzwa. Kwa nimeona nije naye.
Kila kona ya mtaa anaijua,
Ah, shemeji hajakwambia wewe?
Hapana.
Wewe hujamwambia dada yake?
amekuwa yani kwa mtaa,
Eh, nakuuliza wewe hujamwambia dada yako yale uliyofanya?
yeye achagui
Kiukweli shemeji,
kama udongo,
mdogo wako ananifanyia mambo ya aibu sana.
hey.
Mambo ya aibu.
Anafanya watu wana cry, wanaishi kwa wasiwasi, kisa yeye
Ndio. Huko mtaani ni mdogo wako tu, ni story, yani ni story ambazo zinamhusu mdogo wako tu. Au ni mambo ya aibu. Kama anabisha shemu, kuna mpangaji wangu ndani anaijua issue yote kuhusu mdogo wako.
wala ajali haofi.
Kwa hiyo nimuite.
Ukimwona yuko simple lakini
Jei!
Na.
anafanana,
Toka humo ndani, samahani mara moja.
yani kata kama
Sawa, nakuja.
Toka na kiti.
nataka taki, ila ukimpa ndo anataka, akikushika utoki.
Sawa. Ndio sasa jamani.
Jei.
Naam.
Wazee kwa vijana amewashika, amewakamata,
Nakuomba uzungumze chanzo cha mimi kuachana na mke wangu.
Shemeji, kwamba kiufupi shemeji yangu hapa ni muhuni kweli kweli.
Anasahau mpaka mambo yale ya msingi.
Sababu huko mitaani yani inaongeleka muda mwingi kuhusu huyu shemeji yangu.
Wenzake wanalia wala hajali haofi.
Na sio hivyo tu, mimi nimewahi kumuona mimi mwenyewe kwa macho yangu, nikamkuta pale yuko na mwanaume wakidaiana pesa, anasema mimi ukaamua kunilala bila kunipa hela yangu, mimi nataka hela yangu mbele za watu.
Tabia za utoto, yeah. Yeye ukilia wala hajali, ukilalamika yeye hajali, amepinda hajanyooka, si mchezo.
Sasa basi kwa kuwa nilikuwa napita pale nikapita zangu. Kifupi ndio ilikuwa hivyo.
Wazazi wamemshindwa, yeah.
Shem, lakini haya yote ni makosa, ni kweli, lakini naomba msamehe.
Historia yake mbaya haifai kwa watoto. Ooh, yeah.
Kiukweli mimi siwezi kumsamehe huyu.
Haya yote mimi nilikuwa siyajui, na ndio maana naomba msamehe mdogo wangu.
Ooh, ooh, yeah.
Yaani kiufupi shemeji, siwezi kumsamehe mdogo wako.
Yeah. Binti wa kijiji.
Kwanza naomba mwende. Nendeni!
Ooh, yeah.
Ah!
Binti wa kijiji. Oh, ameleta gharika, gharika. Yeah, oh. Anawafanya watu kukosa amani. Yeah, binti wa kijiji yuko simple, lakini mambo yake siyo simple. Ooh, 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 yeah. Ooh, ooh. Yeah. Oh, ooh, ooh, mm, yeah. Mm, yeah. Yeah, binti wa kijiji, wa kijiji binti, yeah, nanifanya ameyafanya.